Pretend you're sorry. I know you're not. You know you got the power to make me weak inside. And girl, you leave me breathless. But it's okay, 'cause you are my survival. Now hear me say, I can't imagine life without your love. And even forever don't seem like long enough. 'Cause every time I breathe, I take you in, and my heart beats again. Baby, I can't help it. You keep me drowning in your love. And every time I try to rise above, I'm swept away.
Wapendwa, baada ya kula, tukio ambalo litafuata ni pongezi kwa maharusi wapendwa. Mkono wa pongezi, sio zawadi. Inawezekana nikisema hivyo wengine mnashangaa. Neno zawadi mara nyingi huwa halina maana iliyonyoka kwenye lugha ya Kiswahili kama mkono wa pongezi. Maana yangu ni hii: yawezekana hujabeba chochote leo kwa ajili ya maharusi, lakini ulituchangia ukatoa fedha yako. Mchango wa pili ukaiandika tarehe 31 mwezi wa 10 2020. Mchango wa tatu ukaweka pesa aidha mafuta kwenye gari lako ama nauli ya daladala. Mchango wa nne utawaza jinsi ya kurudi kwako. Hiyo ni zawadi tosha. Sasa nikisema zawadi, kama hujabeba kifurushi, maanake hautakuja kwa maharusi wala kuwashika mkono wala kuwapongeza, hautakuja. Lakini naposema mkono wa pongezi, aidha uwe nacho hauna, utakuja kuwashika mkono na kuwapongeza. Utabaki kwenye kumbukumbu ya ndugu zetu wa RG Production ambao wanachukua sasa hivi. Maharusi wakikaa nyumbani wanasema, ah, kumbe hata Haika alikuwepo, Juma alikuwepo, Josefu alikuwepo, Ugo alikuwepo, Peter Masika alikuwepo. Umeona, yani anakuona. Kwa hiyo mkono wa pongezi it is better than zawadi, ila ukiwa na zawadi tutaipokea. Utaratibu itaanza familia ya kina Mushi. Naposema familia inamaanisha wote, baba, mama, babu, bibi, wajomba, makaka, madada, mawifi, wote. Na zawadi zote zikija zitaishia kwenye hii meza. Zawadi zikija zinaishia kwenye hii meza, aidha kanga, kifurushi chochote, alafu unakuja unawashika mkono, unarudi kuketi. Wakitoka wakina Mushi wanakuja wakina Mbaga, hivyo hivyo, alafu vikundi maalum. Sasa kama kuna vikundi, mfano wa vikundi wafanyabiashara Kariakoo Ilala kikundi, kama kuna jumuiya kikundi, kama kuna watu maalum wametoka Moshi Kibosho kikundi, kama vipo Severini hapa anahakikisha. Kama kuna kikundi Severini Mushi utakuwa wapi? Huyu bwana anatembea muda wote, anatembea. Kama kuna kikundi mfuateni huyu, anaandikisha. Kikundi sio mtu mmoja. Huyu ni mzoefu, ana miaka mingi kwenye kazi. Baada ya vikundi, manake tutakwenda kwa wageni waalikwa, alafu tutaendelea kufurahi. Kwa sasa tufanye mmeng'enyo wa chakula. Kwa sasa tumeshakula, tumeshiba, mwili ufanye kazi. Ukiondoka bila kucheza wakati umeshiba, chakula hakitafanya kazi. Hicho chakula ulichokula hakitafanya kazi yote mwilini, kitabaki kilivyo. Kikibaki kilivyo, manake ni kiporo, yaani umebeba kiporo kwenye mwili wako. Madhara ya kiporo ni nini? Sijui nini. Sasa nitaanza na nyimbo za watu wazima. Watu wazima watakuja watacheza. Kuna mtu mmoja ameniuliza namba zangu, jamani, hizo ratiba mezani ndio zina namba. Kuna mtu kaniuliza, sasa MC namba yako? Hizo ratiba mezani ndio kuna namba zangu, chukueni hiyo ratiba, ni beba hiyo, yaani portable, unaibeba unaitia mfukoni. Chukua hiyo ratiba, ndio namba zangu, kila kitu. Lakini kama una mtandao wa VPN, sasa hivi WhatsApp bado tunanyanyasika, yataisha. WhatsApp bado na mitandao mingine. Kama umedownload Thunder VPN, Manake unaona vitu vyote. Kama umedownload Thunder VPN, nenda kwenye Instagram yangu tu MCPC Makamba, utaona picha. Kuna picha za shughuli zote zimo zote. Na wewe unaweza kujiona pia, picha zote zipo. Kama una VPN, nenda kwenye Google, kwenye Play Store, download Thunder VPN. Utapata mtandao wowote ambao unakusumbua hapa Tanzania upo. Wazee wangu mpo? Baba njoo basi, baba njoo. Nyie wote njoo basi. Njoo tujiweke sawa, yes. Mnyokeni mama zangu, baba. Mzee wangu. Wapare kina Mbaga njoo huko. Tunataka tucheze nyimbo za watu wazima. Haya. Wale wenye umri wetu mje. Wachaga kina Moshi. Peter Masika, wewe ni mtu mzima kama mimi, uje huko. Mkurugenzi wa Tayo uje Peter Masika. Una umri kama wangu. Njoo kina Mbaga. Haya, karibuni tucheze. Twende kazi.
Mnaupenda wimbo kweli?
Alafu mjifanye mlokole. Mimi nishindwe kula eti kisa tumeachana. Hataki kimemlofu, kesho yake tutarudiana. Please. Yani nipeleke disco nirudishe bila demu. Nikujigijigigizo na nitaka shemu. Nitume na ya kutolea hujawahi nipa gemu. Utembei na Mopeto eti ni mtu na shemu. Eti mwanamke hapigwi analambwa kisigino. Basi leo chebe kang'oa jino.
Asante,
Nikatumwa
asanteni. Haya, DJ Pepsi, usitake kunichonganisha, ngoja tumalize zawadi. Uzuri huu ukumbi wa Golden Memory ni wa Mchaga mwenzetu, mfanyabiashara mwenzetu Mzee Makoe. Kwa hiyo huwa hawana zile taratibu za kizamani ambazo zilifanya kumbi nyingi zikapotea mjini. Wanajua sheria. Ukumbi wote wa sound proof, sound proof, yaani ukumbi ambao sauti haitoki nje kwa taratibu za jiji la Dar es Salaam, ukifanya sherehe mwisho ni saa 8 usiku, taratibu. Sasa mara nyingi tunaokwenda kufanya booking za kumbi nyingine huwa hatujui. Sasa meneja anakuletea mkataba, mkataba wa meneja mwisho saa 6, na wewe una saini, hujui. Maana yake ni kwamba meneja ana save umeme wa ukumbi, ana save labor charge ya wahudumu na vitu kama hivyo. Taratibu na sheria za jiji la Dar es Salaam, kumbi kama hii ambayo sauti haitoki nje, mwisho ni saa 8 usiku. Sasa Mzee Makoe huyu mwenye ukumbi huu, Mchaga mwenzetu, yeye hana masharti ya kutubana, lakini pia hatutafika hiyo saa 8. Yaani hapa baada ya zawadi tunaondoka. Nimewapa tu elimu, tukienda kukodisha kumbi sehemu nyingine tuwaambie, mimi ni mwandishi wa habari kwa najua, tuwaambie kwamba nyinyi mnatudanganya. Ukumbi huu mzuri, lakini Mzee Makoe ana ukumbi mmoja tu. Ana ukumbi huu, ana Mwika, ana pale Tabata Best Choice. Kwa hiyo tukitaka kwenda kwenye kumbi za kisasa, kumbi ambazo utafanya sherehe kwa kujinafasi, pia za Mchaga mwenzetu, tuje hapa Mwika Best Choice, huduma bora. Asanteni. Tunaanza utaratibu wa zawadi. Zawadi zote zitakuja kwenye hii meza. Chochote unakiacha hapa, ukimaliza kama una pesa taslimu unaweka ndani ya kisonjo, unawashika mkono maharusi. Kama ni kikundi mnajipanga nyuma picha, tunarudi kuketi. Kama ni kanga, dada zangu watapokea, wadogo zangu hawa, mtaacha hapa, kifurushi hapa, ili tuende vizuri. Wakati huo mwenye gari namba T 620 Alteza aende kwenye gari lake, lakini mwenye gari namba 454 BTK aende kwenye gari lake, ameziba parking. Naomba nianze na familia ya Peter Mushi. Peter Mushi inamaanisha wote, baba wakubwa, mama yetu mdogo Teresia, mama wengine, wajomba.
Asante, shukrani. Naomba nirudi kwa kina Mbaga. Kina Mbaga mtapita nyuma wapiga picha, yaani mtapita nyuma yao, mnakuja mnaanzia mezani, mnajipanga pia kwa ajili ya picha. Wakati wa kina Mbaga wote wanakuja, naomba vijana wa Kariakoo mjiandae. Vijana wa Kariakoo mjiandae. Jumuiya ya Mtakatifu Martha, Kigambwe, Ilala, Utete mjiandae. Kaka mkubwa Pius Msimbazi, Rova, Jogi na Pastor Mushi mjiandae. Naomba niwakaribishe kina Mbaga. Mbaga, karibuni studio pale pale. Asante. Wakati dada anataka kuongea, mwenye gari namba T711 DBF, nenda kwenye gari lako. 711, nenda kwenye gari lako. Uzuri wa pale, mimi ni watani zangu pia. Mimi ni Mchaga, hawa ni watani zangu. Na Wapare wengi huwa ni wafupi. Sasa na wafupi njoni mbele, warefu mrudi nyuma. Wafupi njoni mbele, yani mkae mbele, wapiga picha wapate picha nzuri. Sio msiwazibe maharusi, msiwazibe maharusi. Kaa hapa mama, yani msiwazibe maharusi. Sasa ndio mtani ili muonekane kwenye picha. Piga picha. Piga picha. Dada yuko wapi anaongea? Dada, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nimetoa zawadi, lakini katika hizo zawadi itaongozwa na Biblia. Katika maisha, yani kila kitu kiko humu. Ukimtanguliza Mungu hauwezi kukwama mahali popote wala kushindwa mahali popote. Kwa hiyo katika neno humu tangulizeni Mungu, someni neno la Mungu, salini, mtashangaa mtapita tu, mtapita tu. Sio ukipata shida kumwambia rafiki au jirani, mwambie Mungu. Amen.
Haya, kwaherini. Asante. Naomba niende kwenye vikundi sasa vichache. Wakati vijana wa Kariakoo mnakuja, Jumuiya Mtakatifu Martha mjiandae. Vijana wa Kariakoo, wakati wa Kigambwe, Ilala, Utete mjiandae. Kariakoo vijana, karibuni studio. Asante, asante. Jipangeni basi mpige picha. Jipangeni haraka haraka mpige picha. Asanteni, kwaherini. Asante studio. Jumuiya ya Mtakatifu Martha wakati wa Kigambwe, Ilala, Utete. Sasa hiki kikundi kilivyoandikwa hapa. Studio walete. Asante studio. Jumuiya kwa sisi waamini wa Katoliki ni kanisa dogo la nyumbani ama la mahalia, na zawadi zao zinajionyesha. Wamewapa rozari takatifu ili wamkumbuke na kuomba kwa Bikira Maria, mama wa Mkombozi. Wamewapa msalaba ili wakija kusali aidha ni Jumamosi asubuhi ama siku nyingine waweke msalaba. Mungu yupo. Asanteni jumuiya, kwa elimu. Studio, twende kazi. Asante. Asante kaka mkubwa Pius na Simba Zirova Jogi mjiandae. Wakati kaka Pius anakuja, Pasco Mushi pia aunganike na kina Pius humo ndani na makaka na madada. Karibuni studio. Asante. Asante. Wakati dada wa bwana harusi wanajiandaa, wamempa zawadi nzuri. Kuna neno sekunde 20 karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama kaka na wake zetu na ingia benchi hapo. Naomba uje hapa. Sisi hatuna
Msimbazi, Rover Jogging, karibuni studio. Walete wazee wa jogging. Asante. Naomba niwakaribishe wageni waalikwa wote, hata kama mna zawadi, mgeni mwalikwa karibu. Wageni waalikwa karibuni studio. Karibu studio. Nimeambiwa mama wa bwana harusi anatunzwa. Mama bwana harusi nakuomba uje hapa. Wanafamilia wote wakiongozwa na mama wakubwa, mama wadogo na yeyote mwenye zawadi kwa mama. Tukimaliza hapo tunaagana ili tukapumzike, wanakamati wakapumzike. Kesho asubuhi maharusi wakamshukuru Mungu kanisani. Mama karibu studio yetu. Yeye anaanza kutoa zawadi kwanza.
Tunajiandaa kuagana na maharusi. Dorini akasema hapana, MC, mimi nataka nimtunze mama yangu na dada yake, na hawa ndio wahusika wa sherehe leo hawa, na lazima wafurahie usiku wao. Sasa Dorini ni mama mzazi na nani? Ama ni Mrs. Saul Moshi, yule mwenyekiti yule mke wake, kumbe ni dada yake huyo. Nakuomba uje na mama uje na mama uje, hao ndio wenye shughuli hao. Kuna nyinyi. Hebu kaeni hapa, kaeni. Mtoto wenu ndio mwenye shughuli huyu na mume wake. Kazi kwako mama, twende. Safi. Asante. Picha nyingine, mama mpakate mwanao. Mkalie, amekupaka, amekubeba huyo. Unamwonea huruma. Piga picha. Sawa. Mbona mambo haya? Asante. Mama usiondoke, mama mzazi usiondoke. Mrs. Sauli nenda. Bwana harusi nyanyuka. Wapendwa, hili ni tukio la mwisho. Mama usiondoke, mama, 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 mama naye. Kaa. Usiondoke mama. Kaa, kaa. Tukio la mwisho kabisa. Baada hapo tunaagana. Mimi nawaomba jamani. Kuna wengine sisi hatuna mama. Mimi mwenyewe mama sina. Mimi mama sina wala baba sina. Napomuona mama kama huyu mimi roho yangu inafarijika kweli kweli. Bwana harusi, nataka tuongoze hili zoezi hasa kwa Wachaga. Wanasemaga Wachaga wabaili, mimi siamini. Kuna wafanyabiashara huko, kuna Wachaga. Mimi siamini kama Wachaga wabaili. Na nyinyi Wapare msiwe wabaili pia. Huyu mama amepewa vitenge hapa, kuna vitenge amepewa. Hivi vitenge mama yawezekana akakosa hela ya kushonesha nguo ya kwenda kanisani. Sasa nyie Wapare na sisi Wachaga na wafanyabiashara na bwana harusi, mimi nataka mama nikumbuke, yani nikumbuke mimi hapa. Akikaa anasema yule MC alisababisha nikashona hii nguo. Kama una shilingi 10,000, 20,000, elfu ngapi toa. Mimi naanza kutoa shilingi 10,000 kwa mama wewe. Na wewe toa. Wachaga, njoo tumwezeshe mama ashone nguo zile. Na nyie Wapare, mama hii ya kushonesha nguo. Twende na wewe. Wachaga karibuni, wageni waliko karibuni. Wageni waliko karibuni. Wachaga.
Ya meneja wa ukumbi wa Golden Lemon Caesar, wapishi, wapambaji, waoka keki, ndafu, waliotuhudumia vinywaji na chakula. Kwa niaba ya wapiga picha wetu Mahiri RG Production kwa kazi nzuri, kwa niaba ya miliki na mpiga picha wangu wa peji ya MCPC Makame Instagram Maswile, kwa niaba ya DJ wangu Pepsi Mashine, tunakushukuru sana bwana harusi Antoni na Doreen. Tunaishukuru kamati na familia, namshukuru mwenyekiti Samuel Moshi, namshukuru rafiki yangu Severin Moshi kwa kutuamini kuwatumikia jioni ya leo. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mungu akujalie umtii mume wako kama kumtii Bwana. Wakati tunatoka, naomba mtupungie mkono. Best man Matoni, asanteni pia, twendeni kazi. Naomba tuage, naomba tuage sasa, twende.